Na ukikutana na Mchina baada ya assalamu alaikum wa rahmatullah, ndo tunatakiwa tuanzie hii. Kwa hiyo unaweza kumwambia tu ni hao, ndo salamu yao, ndo halo. Inafanana na halo, ni hao, ni hao ma. Ya, ni salamu ya Kichina lugha. Kwa hiyo kwa wanaoelewa Kiswahili jamani, karibuni sana. Kwa wanaoelewa Kijerumani, guten Tag. Kwa wanaoelewa Kiarabu, ahlan wa sahlan. Kwa Wachina tunawaambia ni hao. Kwa Wafaransa, bienvenue. Ya, tunawakaribisha wote inshallah. Muda si mrefu tunamwomba Sheikh Ibrahim, kiongozi wa msafara, afike hapa mbele kwa ajili ya kututambulisha msafara aliokuja nao, na mara baada ya utambulisho huo tutamkaribisha spika wetu aje kuongea. Tafadhali, mashukuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumtakia rehma na amani khairul khalqi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tuna furaha kubwa kwa kushiriki pamoja nanyi katika maeneo haya, ikiwa lengo letu ni moja tu, kuliadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya harakati ya kuzizindusha nafsi zetu katika yale yanayohusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo ni kutenda yale ambayo Allah anayaridhia katika dunia hii, ili mwisho wa siku tukafaidi supu iliyo bora, supu nono ambayo haipatikani duniani ila kesho yaumul qiyama, katika pepo iliyotukufu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Mola, tunakuomba utukubalie hilo. Baada ya kusema hayo, na mshukuru ndugu yangu mashallah, mshereheshaji hapa ana maneno mazuri, kanifurahisha kwa kiasi kikubwa. Na mimi huwa nikifurahika na mtu natazama ana sifa zipi katika maisha yake, au ana mambo gani ambayo Allah amempa na ni yapi ambayo Mwenyezi Mungu hajampa. Sasa kwa kuwa amenifurahisha, nampatia zawadi. Zawajaka Allahu mathna. Namwombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie mathna inshallah. Ndio naona kitu ambacho kinastahiki akipate katika muda huu. Bila kupoteza muda, siku ya kwanza tumefika katika maeneo ya chuo hiki, tulitoa utambulisho, lakini tumetoa utambulisho kwa kiasi kikubwa. Takriban wengi wetu mmetufahamu na sisi tumewafahamu wengi miongoni mwenu. Kutokana na mazingira ya muda tulionao, naona inatosha tu kwamba msafara wetu una takriban watu 9. Lakini kwa sasa hivi aje mbele yenu moja kwa moja Abu Ibrahim, kwa kuwa ninaamini kwamba yeye ndiye ambaye nafsi zenu, masikio yenu, macho yenu, viungo vyote hivi vina hamu ya kumuona, kumsikia, kukikiri kile ambacho atakitoa ndani ya nafsi zenu. Au tumtangulize mwingine kabla yake achukue alau nusu saa? Hapana, eh? Basi tunamuita moja kwa moja mbele yenu ili tuweze kwenda sambamba na muda, na tunataraji inshallah muhadhara wake utachukua takriban dakika 40 mpaka 45. Muhadhara unaongelea sababu za kutofautiana wanawazuoni wetu katika masala mbalimbali ya dini yetu ya Uislamu. Abu Ibrahim falyatafaddal mashkuran maajura. Abu Ibrahim ndio manake maarufu Kishki.
Rabbil alamin وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. كم أنا مسرور جدا. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, walimu wa Kiislamu ambao wanasomesha katika chuo hichi, mashekhe ambao tumeambatana nao na tuliowakuta humu ndani, pamoja na wasomi ambao wako mbele ya macho yangu, vijana wa Kiislamu. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika tuna furaha isiyokuwa na kifani kwa sababu leo tumesimama mbele ya nyuso tukufu, tuko mbele ya wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tumekutana kwa ajili ya dini na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtaniwe radhi ikiwa mtahisi kidogo nitakuwa mchovu katika usemaji wangu, kwa sababu kina Sheikh Abdullah walinikamua kweli kweli. Takriban muhadhara ambao ni mdogo kabisa tulioendesha ni saa 1:30, na takriban kila siku tulikuwa tunatoa mihadhara zaidi ya mara mbili. Na mada ambayo waliniomba kuiwasilisha kwenu ni mada nzito, ni mada ambayo inahitaji kifua cha mtu kiwe wazi na kiwe tayari kupokea yanayosemwa na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada ili aweze kutufahamisha tukaweza kuelewa. Mashekhe, Qur'ani inasema ya kuwa moja katika sababu ambazo zinampelekea msomi ajue haki ni ipi na batil ni ipi na akawa na elimu kweli kweli kuliko wenzake. Qur'ani nimesema ni kitu kimoja tu, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura ya pili Al-Baqara, Allah anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, na mcheni Allah naye atakusaidieni, atakuelimisheni, mtakuwa wasomi. Katika suratu Al-Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu. Katika suratu Al-Anfal anasema ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini, ikiwa mtakuwa tayari kumcha Mola wenu basi atawasaidia kukupeni uwazi, mtajua haki ni ipi na batil ni ipi. Allah tupambe kwa ucha Mungu sote inshallah. Sababu zilizopelekea wanawachuoni wa Kiislamu kuikhtilafiana, nasi tunatakiwa kuwa na msimamo gani juu ya ikhtilafu hizo? Ikhtilafu ndugu zangu, kama ikhtilafu si kitu kizuri. Mabingwa wa hadithi katika ulimwengu wa Kiislamu, wanawachuoni wa hadithi, ile hadithi iliyozoeleka katika vinywa vya watu wengi inayosema ikhtilafu ummati rahma, Ikhtilafu ya umma wangu ni rahma. Mabingwa wa hadithi wanaipinga, wanasema ni hadithi dhaifu. Hata siku moja faraka haiwezi ikawa ni rahma, bali faraka ni shari tu. Wakatumia aya ya Qur'ani iliyokuja katika suratu Hud. Allah anasema wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, na hawatoacha kuwa wenye kuikhtilafiana isipokuwa wale ambao Mola wako amewarehemu. Mafhumu ya aya inaonyesha Allah rehma zake ziko pamoja na wale ambao hawaikhtilafiani. Hebu turudie kuisoma aya, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, na hawatoacha kuwa wenye kuikhtilafiana isipokuwa wale aliowarehemu Mola wako. Yani rehma za Mola wako haziko pamoja na wenye kuikhtilafiana, ziko pamoja na wale waliokuwa pamoja. Qur'ani inaonyesha ya kuwa ikhtilafu na faraka si sifa ya Waislamu bali ni sifa ya washirikina. Katika suratu Ar-Rum Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia, anatukataza, anatuelekeza, anatuambia. Anasema wala takunu minal mushrikina minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wala takunu minal mushrikin, na wala msithubutu kuwa miongoni mwa washirikina. Sifa zao ni zipi? Minalladhina farraqu dinahum, ni miongoni mwa wale waliofarakanisha dini yao. Wakanu shia, na wakawa makundi. Kisha Allah akaeleza makundi haya yote yenye kuikhtilafiana, na ikhtilafu akaifanya kuwa ndiyo msingi wa kuchukiana. Allah anasema kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linafurahia maslahi yake na kuwatakia kila la shari kundi la pili. Katika suratu Al-An'am Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiwajue na wasikujue, na huna udugu hata kidogo na wale waliofarakanisha dini. Akasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, hakika wale ambao wamefarakanisha dini yao wakawa makundi, wewe hauko pamoja nao. Lasta minhum fi shay, si katika wao, huna chochote kutokana na wao, wewe na wao ni vitu viwili tofauti. Pamoja na haya, wanawachuoni wamehtilafiana ni sababu zipi zilizopelekea mpaka wakaikhtilafiana. Al-Allama Al-Sheikh Al-Walid Al-Usuli Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah wa rahima jamia ulama al-muslimin, katika kitabu chake kinachoitwa Kitabu al-Ilmi ametaja sababu saba zilizopelekea kuanzia masahaba hadi maimamu waliofuatia kuikhtilafiana. Hebu chukua sababu ya kwanza kabisa iliyopelekea wao kuikhtilafiana. Anasema sababu ya kwanza kabisa, an yakuna ad-dalilu lam yablugh hadha al-mukhalif. Watu wakati wanaikhtilafiana wawili, sababu ya kwanza itakuwa mmojawapo bado hajafikiwa na dalili. Kutofikiwa na dalili au ushahidi katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii huleta ikhtilafu. Kwa sababu gani? Mmoja Tayari dalili imemfikia na Allah akamwezesha akaweza kusoma na ana ushahidi juu ya jambo lake. Wa pili, kwa sababu bado hakujaliwa, dalili ile haikumfikia, lazima atatofautiana na mwenzake, kwa sababu yeye atakuwa ana uelewa wake na mwenzake ana uelewa wake. Aliyekuwa katika usahihi ni yule mwenye dalili. Sasa lazima watu watofautiane, kwa sababu mmoja ana dalili na mwingine dalili haikumfikia. Hili ndugu zangu, si mimi na wewe tu, wale wanafunzi waliosoma katika chuo kikuu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja kwamba wanaitwa as-sahaba, masahaba. Nini maana ya sahaba? As-sahabiyu, as-sahabi ni mmoja, as-sahaba ni wengi. Masahaba anaweza kuingia mwanamke, anaweza kuingia mwanaume. Ni nani sahaba? Man raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa amana bihi wa mata ala al-iman, ni mtu yoyote yule ambaye kapata bahati kamuona mtume kwa jicho, hata kama ni risali moja, alafu sikumuona tu. Sharti la kwanza kamuona, sharti la pili kamuamini na kamfuata, sharti la tatu amekufa na imani ile ya Kiislamu, yule anaitwa sahaba. Katika zama za mtume kulikuwepo na watu ambao wamemwamini, wamemfuata, hawakujaliwa kumwona mtume, anaitwa sahaba. Katika sharia anaitwa mukhadhrim. Mukhadhrim ni mtu ambaye alijaliwa kuwepo zama za mtume, akapokea ujumbe wa mtume, akamwamini mtume, akamfuata mtume, hakujaliwa kumwona. Na walikuwepo watu kama hawa katika zama zake, kama yule mfalme wa Habash An-Najashi, hakuwahi kumwona mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawezi kuitwa sahaba, ni mtu ambaye hakumuona mtume. Lakini vile vile baada ya mtume kufariki, wako waliorudi nyuma wakartadi wachache katika hao masahaba. Huyo hawezi kuitwa sahaba ikiwa amerudi katika ukafiri na akafa na imani ambayo sio sahihi. Hebu sikiliza masahaba pamoja na uzito wao, wamesifiwa kwenye Qur'ani katika sura mbalimbali, lakini kulikuwepo na masahaba ambao hadithi zingine za mtume hawajawahi kusikia. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, ni waziri wa pili wa Mtume Muhammad, ni mwanamume ambaye Mtume amesema laiti utume ungelikuwa unaendelea basi Umar ndiye angelikuwa anastahiki kuwa mtume. Umar ambaye acha wanadamu, jini shetani likimwona Umar lazima anatafuta pa kupita, mpaka mtume anamwambia Umar, wewe hata majini wanakukimbia japo huwaoni. Katika ukhalifa wake walipokuwa katika safari moja ya safari zake, walifika sehemu wakaambiwa katika nchi wanayokusudia kufika au mkoa au eneo. Walipofika mpakani wakapewa taarifa, mabwana, msiingie humu. Kwa nini? Kuna gonjwa la tauni katika eneo hili, katika kijiji hichi au mji huu. Wakawa wanashauriana tufanyeje, na yeye ni Amirul Mu'minin. Wako waliosema twendeni tumtegemee Allah, wako waliosema hapana, Allah ametufahamisha tusijiangamize wenyewe. Pakatokea ikhtilafu baina masahaba. Akatokea sahaba anaitwa Abdurrahman ibn Auf akasema, mimi nitatatua gogoro lenu. Nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha sami'tum bihi fi ardin fala taqdumu alayhi wa in waqa'a wa antum alayhi au fiha fala takhruju firaran minhu. Ikiwa gonjwa la tauni itawatangulia katika sehemu, msitafute wenyewe, msiende katika mji ule, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaambukiza na unammaliza mtu haraka. Na ikiwa tauni imewakuta watu katika mji wao, wasikimbie katika mji ule. Kwa nini? Kwa sababu waathirika watakwenda kuambukiza na wengine. Ndipo Umar akasema, ni mara ya kwanza nasikia hadithi hii, Na masahaba wote wakasema ni mara ya kwanza tumesikia hadithi hii. Ikhtilafu ikapotea, wakachukua shauri moja, wakachukua jambo moja, hadithi ya Mtume ikatatua gogoro. Mko pamoja na mimi mashekhe? Kwa hiyo ikiwa mtu haikumfikia dalili, ikhtilafu lazima itapatikana baina yake na baina ya mwenzake, kwa sababu huenda mmoja ana dalili mwingine hana, au wote dalili hiyo haikuwafikia kabisa. Kwa hiyo wanagombana mpaka dalili ije iwaweke sawa na ionyeshe nani ambaye yupo katika haki. Hii ni ya kwanza. Ya pili, sahaba Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Abbas. Nitakupeni mifano ya masahaba pamoja na ubingwa wao. Hakuna sahaba ambaye hadithi zote za Mtume anazijua au amepata kumsikia. Wao walikuwa wanaamini mwanamke mjamzito akifiwa na mume, eda yake atakaa miaka miwili, ndio walivyokuwa wakipitisha. Na wakasema ikiwa si miaka miwili, basi akijifungua kabla ya miezi 4 na siku 10 itabidi aendelee kukaa katika eda akamilishe ule muda. Wao wameelewa tofauti maelekezo ya Qur'ani tukufu, ama akae miaka miwili au akae zaidi ya miezi 4 na siku 10 ikiwa atajifungua kabla ya eda ile kufika muda wake. Mfano, mjamzito kafiwa na mume leo, baada ya wiki moja kajifungua, tokea anaanza eda kashafika miezi 4 na siku 10 au bado? Ni bado. Kwa kuwa muda unaofahamika wa kukaa eda ya kufiwa miezi 4 na siku 10 haikufika, kujifungua kumempelekea kutoka haraka katika eda, basi yule bwana hatokubaliwa, ataendelea kupewa muda, aendelee kukaa katika eda. Wakaenda kinyume na dalili. Dalili yenyewe ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye mwanamke mmoja amefiwa na mume, tuseme leo mchana wakati wa jua, akaanza kukaa katika eda, alikuwa mjamzito, alfajiri kajifungua. Akamwambia Bwana Mtume, Qur'ani inasema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'na hamlahunna, na wanawake wajawazito muda wao wa eda ni pindi watakapojifungua. Mtume akamwambia umeshatoharika na eda hauna, kuanzia leo, kesho, kesho kutwa, kimaliza nifasi, damu yako ya nifasi, waweza kuolewa. Laiti Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Abbas hadithi hizi zingewafikia na aya ile wakaielewa kama Mtume alivyoielewa, wasingekuwa na rai yao ambayo ni rai tofauti na wenzao. Ndugu zangu Waislamu, nataka nitumie lugha ya iliyo nyepesi sana nikaweza kueleweka, kwa sababu lengo, wanasema wasemaji, takallam litufham, ongea ili ufahamike. Sababu ya pili iliyopelekea wanawachuoni kuikhtilafiana ni an yakuna alhadithu qad balagha ar-rajula walakinahu lam yathiq binaqilihi. Ina ni pindi ambapo mtu dalili imemfikia ya hadithi ya Mtume juu ya jambo au juu ya msimamo ambao anao, lakini yeye hadithi ile hakuridhika nayo, ana wasiwasi na wapokezi wa hadithi. Mfano moja mabwana, nikwambieni, wiki moja mbili iliyopita kuna bwana kanipigia simu kutoka Dar es Salaam akiwa anasema anauliza swali, lakini mimi nahisi alikuwa kini challenge. Anasema nimekusikia katika muhadhara mmoja unasema Nabii Musa alitumiwa malakul maut Israil kuja kuchukua roho yake. Musa akakataa. Kwa lugha ya Dar es Salaam alidindisha, akasema mimi siondoki. Na sio hivyo tu, kwa sababu Musa alikuwa na nguvu.
Musa alikuwa na uwezo wa kunyanyua kifuniko cha kisima ambacho wanaume 10 wananyanyua, yeye ananyanyua kwa mkono mmoja. Sababu mnajua aliishi katika villa na kasri ya Firauni, alikula kweli kweli vyakula vyenye rutuba na vyakula vitamini yenyewe na msosi wa nguvu aliipata. Sasa alimpiga ngumi Malakul Maut mpaka jicho likatoka. Akabeba jicho lake akaenda mbinguni, akasema ya Rab innaka arsaltani ila abdin la yuridu almaut. Ewe Mola, hii ni too much, mimi sijai kumuona kama huyu, umenituma kwa mja ambaye hataki kufa na jicho langu ili hapa nishakuwa chongo mimi. Ndugu zangu, akili itakataa. Yule bwana alikuwa kini challenge, anatumia akili. Tukasema hapana jamani, dini si akili. Akili ina nafasi baada ya dalili. Akasema Ali ibn Abi Talib, laiti dini hii ingelikuwa inaendeshwa kwa akili, mashu al-khuffaini, nafahamu mashu al-khuffaini, hapo ulipo ukiwa umevaa soksi, upo katika eneo la baridi sana, ambapo katika maeneo yanayoathirika na baridi ni nyayo, tunakubaliana eh? Sasa kama unahisi unaweza kupata madhara kwa ile baridi na maji ya baridi, yafaa wewe kupaka maji wakati wa kuosha miguu, kupaka tu kwa juu. Sasa kupaka ni juu. Ali akasema laiti ingelikuwa dini ni akili, kiakili ndio upake chini, kwa sababu chini unapokanyaga penye uchafu, si ndio jamani? Lakini hivyo ndivyo ilivyokuja, tupake juu, tusilete falsafa. Mtume anajua zaidi ya sisi. Akasema shekhe, malaika wa Mungu na nguvu zake zote anapigwa ngumi hizi ni nikamwambia hapana, rejea katika kitabu cha kwanza kwa usahihi katika vitabu vya hadithi vyote. Sahihu al-Bukhari ni hadithi nambari 3047. Akaandika, nikamwambia karejee nenda. Na hakuna mwanawachuoni aliyesema hadithi ni dhaifu. Akanambia si hadithi zote za Bukhari ni sahihi. Nikamwambia naam, ni kweli hujakosea, lakini ndiye imamu anayeongoza kwa usahihi kuliko maimamu wote. Sasa nenda karejee hadithi hii, nani kadhoofisha, ukiacha Bukhari ambaye ameikubali. Tuko pamoja jamani eh? Sababu nyingine inayoleta ikhtilafu, mtu anapewa dalili, dalili ile hakuridhika nayo, pengine anaitilia shaka usahihi wake. Mfano, ziko hadithi ambazo mimi binafsi sizikubali, japo kuna watu wanazikubali. Ina maana mimi naingia katika fungu hili naweza nikampinga mtu juu ya msimamo wake, japo ana hadithi, lakini ile hadithi mimi sikuikubali. Kwa sababu gani? Hadithi ile wanawachuoni wa hadithi hawaikubali, na tukitumia busara na akili tukaoanisha hadithi ile na hadithi zingine, bali na aya za Qur'ani, utakuta ile hadithi inapingana na dalili mbalimbali. Hadithi ya mtu kuoa wake wengi, nieleweni vizuri. Wake wengi nakusudia hivi, yule sahaba aliyekuja kwa Mtume, wacha nieleze kama inavyoelezwa. Ya Rasulullah, maisha yamekuwa ni magumu, mtoto wa watu ninaweza nikamua kwa njaa, mimi naomba unipe ruhusa nimwache aende kwao. Mtume akamwambia hapana, ongeza wa pili. Akaongeza wa pili, akasema ya Rasulullah, hali imekuwa ni mbaya zaidi, mimi nawaacha wote wawili, inafika sehemu tunaishi na maji na tende miezi na miezi. Akamwambia hapana, usiwe na papara, la tatapapar, ongeza watatu. Wasomi tumieni akili. Akili ni baada ya dalili, lakini akili hii muitumie baada ya kuoanisha hadithi hii na hadithi zingine. Akaongeza watatu kusema ya Rasulullah, imekuwa ni tuma sasa mimi na waacha wote. Akamwambia hapana, ongeza wanne, kamilisha idadi, alafu utaona neema na baraka za Allah. Akakamilisha wanne. Wake zake akaitisha kikao jinsi ya kujigomboa kimaisha. Wakagundua kwamba wakanunue shoka, wakaingia porini, wakakata kuni, wakauza kuni wote. Kila mwanamke anafanya biashara, yani wote watano, kila mmoja anaingia porini kivyake, anakata kuni kivyake, anauza kivyake. Hatimaye Allah kawaona, wakawa matajiri wakubwa sana. Hii si kweli, si hadithi ambayo ni sahihi. Nakupa pointi ya kwanza. Mmoja katika mambo yanayopelekea ndoa kutimia kuna kuwepo na mahari, si ndio? Yule bwana hela ya kula alikuwa hana, mahari ya mke wa pili na watatu na wanne alikuwa anazitoa wapi?
Katika ndoa kuna kitu kinaitwa walima, mpunga muhimu sana, na sio mnawalisha watu mandazi na chai ya rangi. Wanawachuoni wanasema walima ni ibara anil urzi wal lahmi, ni ibara ya wali na nyama. Sio mnatupiga na biskuti zilizokauka, mwisho hata tunapata tabu tukienda maeneo fulani. Haya, hii walima ilisimamishwa vipi? Alafu mashekhe niwakumbushe, huyo mke mmoja tu huruhusiwi kuoa ikiwa huna uwezo wa kumhakikishia malazi na makazi na chakula. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi kongamano la vijana, mwenye uwezo katika nyinyi na aoe. Sasa huyu uwezo wa kuishi na mke mmoja hanayo, alafu mtume na huruma zake anambebesha mzigo, ongeza wa pili, ongeza watatu, ongeza wa nne. Jamani, inaingia? Na Allah anamwambia mtume, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hakuna udaruesho kusema Allah ataleta mkawakondesha watoto wa watu. Jipange kweli kweli babangu. Na kujipanga sio lazima umiliki helikopta, maisha kawaida tu, mambo yanaweza kawa super. Mimi si mtaalamu sana wa mada za ndoa, lakini niko na kidume hapa ana thulatha, na huyu bwana leo itabidi anisaidie kwa sababu tuko wasomi watupu hapa. Maana yake ana sera yake, anasema mwenye mke mmoja sawa na taa ya pikipiki, ikipigwa na shoti usiku safari imeishia njiani. Sasa tutamtaka dalili mshekhe aje baadaye. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, an yakuna alhadithu qad balaghahu walakinahu nasiya. Wakati gani sahaba mmoja anatofautiana sahaba mwenzake? Sababu ya tatu, dalili imemfikia yule anayetofautiana na mwenzake, anazo dalili lakini kazisahau. Kusahau pia kunapelekea wanawachuoni wanakhtilafiana, kwa sababu mmoja kisha sahau atatofautiana na mwenzake. Na kusahau ni tabia ya mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bingwa wa Qur'ani, na Allah alimwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha na hautosahau. Lakini moja sala zake aliwahi kuchanganya baina ya aya na aya, mpaka baada ya kutoa salamu akawa kama mnyonge, kana kwamba nafsi inahisi alichanganya baina ya Qur'ani. Akamuuliza bingwa wa Qur'ani katika masahaba wanne, Ka'ab radhiyallahu anhu, akamwambia nahisi kama nimechanganya. Akasema naam ya Rasulullah. Sasa kwa nini msinikumbushe? Mimi ni mwanadamu nasahau. Kwa hiyo kusahau kupo ni tabia ya mwanadamu. Na sababu ya nne, an yakuna ad-dalilu qad balaghahu wa fahima minhu khilaf al-murad. Inawezekana mtu kila mmoja ana dalili juu ya madai yake, lakini tatizo halipo kwenye dalili, tatizo lipo kwenye uelewa, kwenye fahamu. Na haya ndio yaliyopo sasa hivi katika ulimwengu huu wa sasa. Fahamu tu tatizo, kila mmoja anaelewa vile anavyoona yeye. Kwa mfano, maimamu wanne wamehtilafiana juu ya mwanamke anatengua udhu au hatengui udhu. Imamu aliyesema anatengua udhu, hata mkishikana bahati mbaya kwenye daladala kakushika hivi tu basi tayari huna udhu. Na Imamu Shafi'i rahimahullah, na yeye amechukua kwa Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume Muhammad. Wote kila mmoja ana dalili. Na wale maimamu waliobaki wanasema mwanamke hatengui udhu mkigusana kikawaida, labda mgusano uwe mwingine. Haya, wewe Shafi, dalili yako aya ya Qur'ani, au lamastumun nisa, au mkiwagusa wanawake. Na nyinyi mnaosema hatengui udhu, aya hiyo hiyo, au lamastumun nisa, au mkiwagusa wanawake. Sasa vipi? Shafi anasema kugusa ni kugusa kwa kawaida. Maimamu wengine wanne waliobaki wanasema hapana, hakuna aya ndani ya Qur'ani iliyotaja kugusa kukawa kuna kusudiwa kugusa kwa kawaida. Kugusa zote ni kinaya anil jimaa. Aya zote za mas au lams Inakusudiwa ugusaji mwingine, sio ugusaji wa kawaida. Na hawa wanawazuoni waliosema hivi ndio uelewao ni ndio wapo katika usahihi zaidi kuliko wale waliosema mwanamke akikugusa kwa bahati mbaya tu nini udhu hamna. Hata mwanamke akikusalimia salamu alaykum, kapigana hivi, mtapata dhambi kwa sababu umeshikana na mwanamke, na Mtume hilo amekataza, lakini udhu wako hawezi kutenguka ikiwa mliposhikana habari haikuwa habari. Bibi Maryam katika surati Maryam aliposema vipi nitapata mtoto, anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni bashar, vipi nitapata mtoto na mimi sikuguswa na mtu. Kwa hiyo ugusaji ni huu, sio? Kwa hiyo usahihi mashekhe, mwanamke hatengui udhu, japo ni jambo la khilafu. Atakayesema mwanamke anatengua udhu hutakiwi kumpiga red card. Kwa nini? Kwa sababu yeye kafuata msimamo wa Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume, na kafuata msimamo wa Imam Shafi'i. Kama utamwambia Sheikh Abdullah wewe umepotea, wewe ndio si wewe kabisa, auti kabisa, kwa sababu unaamini mwanamke anatengua udhu, basi ujue hiyo red card kabla hujampiga yeye ushamtoa Imam Shafi'i na ushamtoa na sahaba wa Mtume, kwa sababu huyu yeye amepokea tu. Na haiwezekani sote rai zetu na fahamu zetu zikawa sawa hata siku moja. Ama mke wako pia hakutengui udhu. Nazungumza ushikaji wa kawaida, hadithi chungu mzima. Bibi Aisha anasema Mtume mwezi wa Ramadhani amefunga, amechukua udhu, namsindikiza mlangoni, alafu nina mbusu. Au wasomi kubusa mjui? Nina mkisi. Naona hapo mmenielewa hapo, mashallah mmenielewa. Alafu anasema anaondoka, anaingia msikitini na anasema istau, funga haikuharibika na udhu haikuharibika. Akasema katika hadithi zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rijali kweli kweli. Kivipi? Alikuwa na uwezo wa kucheza na mkewe akiwa ndani ya hedhi, na alikuwa anaweza kujidhibiti. Muona alivyokuwa mwanaume huyo. Sasa wewe kabla safari haijafika unaweza ndo kabisa safari kiisha njiani kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hili la kwanza. Angalia ikhtilafu sasa ya afahamu imetokea zama za Mtume Muhammad. Na ninakuombeeni sana kisa hichi na hadithi hii iliyo sahihi, hebu ifanyieni kazi na kwa maslahi ya umma jamani. Gonjwa ambalo lipo sasa hivi katika ulimwengu wa Kiislamu, ulimwengu mzima wa Kiislamu, ni Waislamu hatuko kitu kimoja. Na ukiangalia masala yanayotufanya kuikhtilafiana sio mambo ya msingi katika dini. Sote tunakubali magharibi rakaa 3, alfajiri rakaa 2, adhuhuri, alasiri, isha rakaa 4. Sote tunakubali Ramadhani siku 29 au 30. Sote tunakubali Mungu mmoja. Mambo yote ya msingi tuko pamoja, lakini mambo ya furu' yale matawi ambayo lazima watu watatofautiana, ndio sisi tunamaindiana kutumia mambo yale madogo madogo. Hadithi ya Bani Quraidha, ndugu zangu mashekhe, ndugu yenu mimi ni msemaji na sisi watoto wa Temeke kiumeni kule. Mkiona ninakwenda sana mniandikie hata kikaratasi babana, hapa una dakika 10 nijue namna gani nitakavyomaliza. Mtume ametuma jeshi masahaba, akasema nendeni sasa hivi muondoke mwende katika kijiji cha Bani Quraidha, kijiji cha kina Bani Quraidha. Alafu akawapa masharti akasema, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, hakikisheni asiswali hata mmoja katika nyinyi swala ya alasiri isipokuwa akaswalia katika Bani Quraidha, katika kijiji kile. Usafiri wa zamani jamani, hakuna Imareti wala hakuna kusema ni Egypt Air au kusema ni hizi ndege au ni magari au nini, punda, ngamia. Hebu niambie namna alivyokuwa ni taratibu wa kwenda. Alasiri ikawafikia njiani, mgogoro ukaanza baina ya safu ya wanafunzi wa Mtume.
Bahati waliopata, Mtume alikuwa hai na alikuwa anatatua migogoro yao. Sisi tusitake Mtume angelikuwa hai mpaka hivi leo yasingetokea haya. Hapana, Mtume amefariki lakini yuko hai pamoja na sisi kutokana na mafundisho yake. Kundi moja kasema nyinyi hamkuelewa, Mtume hajakusudia tusiswali alasiri mpaka tufike huko. Hii ni lugha tu ya kumfanya mtu awai haraka. Sawa jamani, eh? Ni pointi inayoingia akilini jamani, sio? Leo mzazi anaweza kumwambia mwanae, natema mate, nenda dukani kanunulie maji alafu yasikauke. Nini hikma yake? Ni kumhimiza tu, sio? Kwa hiyo Mtume amekusudia kuhimiza jambo linaingia akilini jamani. Alafu yani manake wakakamilisha na dalili, wakasema Mtume huyo huyo katufundisha katika hadithi chungu mzima kuwa swala tuswali kwa wakati wake. Angalia pointi ya pili, ayu al-a'mali ahabbu ila Allah as-salatu liwaqtiha. Amali gani ambayo Allah anaipenda ewe Mtume? Akasema kuswali swala kwa wakati wake. Vipi leo Mtume na anajua masafa baina ya Madina na kijiji kile, na kwa vyovyote anajua alasiri itatukuta njiani, yeye ni mwenyeji sana na njia hii katembea sana. Mtume amekusudia jamani, tuwai. Mtume hatutaki tukachelewesha swala tukaswali nje ya wakati wake, na Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Jamani, nasemaje dalili hizi za nguvu, eh? Wa pili akasema sikilizeni, ni kweli kabisa Mtume anajua. Kumbe mnajua kama Mtume anajua masafa haya, eh? Na kwa nini alituambia kwamba tusiswali isipokuwa katika kijiji kile? Ina maana nyinyi mnajua zaidi ya Mtume, sio? Acheni falsafa jamani, msitaki kujifanya mabingwa kutafsiri maneno ya Mtume, tuyachukue kama ilivyokuwa. Waman yuti llaha wa rasulahu, wakapiga na aya za kumtii Allah na Mtume. Waman ya'si llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wewe unaenda wapi? Wallahi tungelikuwa mimi na wewe tushatandikana ngumi siku nyingi. Angalia sasa namna Uislamu ulivyokuwa ni dini ya rahma, dini ya neema. Kundi likasema jamani, sikilizeni, sisi tumeelewa maneno ya Mtume ni hivi, wacha tuswali, tusikubali muda wa sala ukapita. Wakaswali. Na kundi la pili likasema hapana, tunakwenda kuswalia kule kule hata kama jua itakomezama. Hii ni amri ya Mtume, hakuna kuipinga. Na wewe kifika sehemu kama mnatofautiana juu ya jambo, kwa fahamu kila mmoja ni vile alivyoelewa maneno ya Mtume na maagizo ya Mtume, si ndio jamani? Na nyewe fika sehemu muwe kama masahaba. Sikiliza ndugu yangu, mimi nimeelewa hivi na wewe umeelewa hivi, nimekuelewesha na nimetoa dalili zangu ni za nguvu, na wewe umetoa dalili zako za nguvu. Tusigombane, kila mmoja afanye la kwake, madama jambo la kifikhi, sio jambo la kusema kwamba mimi nasema la asiri raka 4, mimi nasema 3. Hapana, haiko hivyo. Kweli wale wamekwenda wakati swala ya alasiri imeshapita na wakaswali. Siku ya pili, kiongozi wa viongozi, mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, raisi wa manabii na mitume, mwanadamu pekee aliyekamilika katika sekta zote, na hilo wanashuhudia maadui zake. Ingieni katika Facebook mtamkuta wakimtaja sana kwamba huyu alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Katika watu maarufu wamemweka, katika watu wa kufanya nini wamemweka. Jambo alipofikishiwa akafanyaje? Akacheka, kacheka, akafurahi, akasema hakika nyote mmepatia. Jamani, raha sio raha? Laiti wangepatikana mashehe wenye tabia kama ya Mtume tusingegombana. Lakini tatizo kila mmoja anavutia kwake, aonekane yeye ndio Kikwete. Hilo ndio tatizo. Laiti tungelikuwa tuna shabaha moja, tuna nia njema, tuna ikhlasi na dini hii na Waislamu wenzetu, tusingefarakanisha watu jamani. Nyinyi mnafahamu wanawachuoni wamehtilafiana juu ya kunuti ya sala ya alfajiri.
Imamu ambaye anaamini kwamba swala ya alfajiri kunuti ni sunna na amekufa na msimamo huo ni Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, imamu mkubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu, na alikuwa akitumia hadithi. Hadithi gani alikuwa akitumia? Mazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqnut hatta tawaffahu Allah. Mtume hakuacha kunuti mpaka Allah alipomchukua. Na hadithi hii ni dhaifu, akaeleza naye kwa anavyojua na nini. Lakini huyu mwenye kupinga kunuti akienda kuswali kwa mwenzake, akisukuma kuswalisha, alikuwa na kunuti kwa kutambua ya kuwa msikiti mzima wana msimamo huu, wacha ni kunuti nisilete faraka katika msikiti. Na wa pili naye vile vile. Al-Imamu Shafi'i amezaliwa siku ambayo Al-Imamu Abu Hanifa amekufa, na katika ilmu ya fiqh Abu Hanifa alikuwa ni bingwa, mpaka katika lugha ya Dar es Salaam wanawachuoni wenzake walimfagilia katika fiqh, wakasema al-fuqahau iyalu Abi Hanifa, watu wa fiqh wote ni watoto wa Abu Hanifa, namna alivyokuwa ni bingwa katika fiqh. Wallahi kuna sehemu nimesoma historia yake, namna alivyokuwa ni hatari katika ilmu ya fiqh, mpaka watu wakawa wanakuja wanamchallenge katika masala mengine ya kitoto kabisa, lakini imamu anajibu na anawafunga midomo. Mashekhe, nipeni ruhusa nitoe mifano miwili mitatu. Kuna mtu siku moja akamjia kwamba hizi kwa malengo mazuri na wenzako wafaidike. Kama imamu, kuna mwanaume kaleta tende nyumbani kwake, akamwambia mkewe, naomba hizi tende unihifadhie na usije ukala. Zake aliporudi kumkuta mkewe, ndo kwanza akachukua tende moja, maskini anaonja, akamwambia sijakwambia usije ukala tende zangu. Sasa sikiliza, ukimeza nimekuacha, ukitema nimekuacha. Imamu, msishangae jamani, Sheikh Haruna bingwa wa mada za ndoa, kuna wanaume pia wana tabia hizo. Anaweza kanunua steak ya nyama au maini akamwambia hii ya kwangu, watoto wape dagaa. Hii haifai. Katika zama za wana wa Israeli kuna bwana mmoja alimletea mkewe steki ya nyama kilo 1, akamwambia ikangaze, yani itengeneze vizuri kweli kweli, narudi adhuhuri nataka nile nyama hiyo. Kurudi mama anaanza kulia, anasema bwana, huyu paka uliomleta amekula nyama yote. Akasema haiwezekani, paka huyu mdogo ale kilo 1 ya nyama. Kaenda dukani kachukua mzani, anampima paka. Sasa angalia maajabu, paka kupimwa kilo 1 kamili. Akasema subhanallah, hii ndiyo nyama yangu. Sasa uzito wa paka uko wapi hapa? Sasa Abu Hanifa anaulizwa, sasa afanyeje? Akae na tende mdomoni? Jamani, ni mashaka haya. Akasema sikilizeni, akate tende vipande viwili ndani ya mdomo wake pasina kutumia mkono. Si unaweza kukata kitu kwa kutumia kisu hii, meno na ulimi ukiwa unasaidia kusukuma. Akate vipande viwili pasina msaada wa mkono, kipande ameze, kipande ateme. Matukio yote mawili kayafanya wakati mmoja, talaka haiwezi kutoka. Kaja mwingine anasema, imamu, mume anaambia mkewe, nisikuone ukipanda kwenye ngazi ya nyumba, maana ana wivu, hataki aonekane kule juu mkewe. Sasa siku hiyo anapanda, akamwambia, wewe mwanamke, ukipanda nimekuacha, ukina nini nimekuacha. Sasa maisha yake, choo chake, chakula chake ndio katikati ya ngazi. Akasema msipate tabu, aitwe baba yake, kaka yake, mjomba ambao wanaweza kumshika, na si dhambi kumshika, wamteremshe, atakuwa kateremshwa kuteremka. Angalia mabingwa wa fiqh. Sasa Muislamu atakiwa naye kuwa na akili sana kama maimamu hawa. Sasa nisichukue sana kuelezea haya, kachukua sana muda wetu. Nikupe ya mwisho ambayo sisi tunaita kule Temeke funika bovu. Kwamba imamu, mimi nakwenda mtoni kukoga. Sasa hebu nielekeze ninaoga vipi?
Mimi ndo nishavua nguo nataka kukoga, ni kibla nielekee kwa kuipa uso, mgongo, ubavu wa kulia, kushoto, nikae kae vipi? Imamu anasema da, ishakuwa too much, hata kuoga pia niuelekeze mie. Akasema sikiliza, afadhali ugeukie pale ulipoweka nguo zako ili mwizi asije kukuibia. Kamtoka kimataifa. Sasa lazima na nyinyi muwe watokaji. Na si mara ya kwanza maimamu wa Kiislamu wanatoka kimataifa. Imam Shafi katika ile kadhia kwamba Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa, Imam wale maamiri ambao walikuwa wanatesa watu, Ahmad ibn Hanbal aliwekwa ndani kwa sababu kasema Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa. Shafi akawa mpita njia akakamatwa na yeye. Hebu sema Qur'ani imeumbwa? Akasema hapa nikisema ukweli nimeumia, nawekwa ndani, na mimi ni msafiri na kwenda kutafuta elimu, nimepoteza muda wangu kila kitu, na nikisema haikuumbwa ndio napata tabu, nikisema imeumbwa napata dhambi, nifanye nini jamani? Wakati mwingine jamani, mtu mwingine akafikiri kwamba kila kitu ni ujasiri ngangari tu. Tumia hikma kuokoa nafsi yako wakati mwingine. Nabii Ibrahim mara ngapi kasema uongo? Mara tatu katika maisha yake. Mkeo huyo akasema dada yangu huyu, kwa sababu yule mfalme ukisema ni mke wangu anamchukua. Mkeo anamwambia bwana, baada ya kuokoka sasa ndoa ipo, ushanika mimi dada. Akasema naam, innamal mu'minuna ikhwa. Utokaji wa kimataifa huo. Shafi anaambiwa, je, Qur'ani imeumbwa? Akasema okay, hizi nne zimeumbwa, zote zimeumbwa hizi. Mfalme kwa sababu ni zuzu akaelewa Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani vimeumbwa, akaambia wewe ni imamu, endelea na safari yako. Kumbe yeye kakusudia vidole vinne vimeumbwa, si nia yako eh? Nikajibu kwamba hivi vimeumbwa, ni hivyo. Sasa ndugu zangu, Al-Imamu Abu Hanifa anakufa leo, Shafi anazaliwa, mpaka wakasema mata imamun wa wulida imam, kafa imamu na amezaliwa imam ndani ya siku moja. Hawakuwahi kukutana kabisa. Lakini Imamu Shafi'i katika kusoma kwake historia ya Abu Hanifa namna alivyokuwa ni faqih, aliwahi kufunga safari kaenda Baghdad katika msikiti wake. Wanafunzi wa Abu Hanifa waliokuwa hai wakampa heshima, wakampokea, akakaa nao kama masiku kadhaa na akafikisha kile alichojaliwa. Katika swala za alfajiri walikuwa wanampima ambaye swalisha, anatambua wazi mihrabu ya msikiti huu kunuti ni bid'a. Abu Hanifa ndio msimamo wake. Malik anasema ukikunuti usipokunuti haina maana, yote ni sawa tu. Ahmad ibn Hanbal anasema ni bid'a kabisa, haifai. Angalia Imam Shafi'i akaingia akaswalisha rakaa ya mwisho ya pili, samia Allahu liman hamida, kaanguka kifudifudi kasujudu. Baada ya kumaliza sala akamwambia Imam, umebadili msimamo, mbona hukukunuti? Akasema ta'dhiman wa ikraman li sahibi hadha almakan, msimamo wangu ni ule ule, kunuti ni sunna, lakini nimefanya hayo kwa heshima, kumuheshimu yule shekhe wa eneo hili ambaye kashafariki siku nyingi sana. Sasa kuna watu maneno haya pia yanawakera, akamwambia unaona, tulisema yule kijana sio mtu wa sunna, anatetea kunuti. Wewe ni zuzu na hujasoma, sisi tunazungumza kielimu hapa. Wallahi lazima tuambiane ukweli. Wewe huna uchungu na hii dini kuliko wale maimamu. Sawa jamani, si sawa? Mbona huyu kaenda na hakukunuti, na ndio msimamo wake kukunuti? Mbona hakuambiwa munafiki? Mbona Ahmad ibn Hanbal kaenda na kakunuti na sio msimamo wake? Kulinda umoja wa nyumba ya Allah Waislamu, kwa sababu yale mambo kama itakuwa sunna, basi umoja ni faradhi na ile kunuti ni sunna, kama itakuwa ni sunna. Japo mimi niko pamoja na maimamu waliosema hadithi zilizokuja juu ya kunuti sio sahihi, kwa hiyo kuto kunuti ndio kuna usahihi. Lakini nikisogezwa mbele katika msikiti ambao wana kunuti, mimi nitakunuti. Hilo sikulianzisha mimi mtoto wa Dar es Salaam, hilo maimamu wa Kiislamu ndio wamelianzisha kwa kulinda umoja wa Kiislamu. Leo kuna watu anaswali nyuma ya imamu anayekunuti, imamu anasema Allahumma hadina fi man hadait, yeye kakomato, anaona yeye ni ngangari, yeye mwana wa sunna, yeye masha Allah. Wewe unakosea.
Al-Imamu Al-Albani ndo kasema hivi, si mimi. Umar kayasema katika kaseti gani? Al-I'tidalu fi Sayyid Qutb. Kaangalie anwani, ingia hata katika YouTube, andika Al-I'tidal fi Sayyid Qutb, utakuta ni CD maneno ya Al-Imamu Al-Albani. Anaulizwa na kijana mmoja, shekhe, mimi ni mtu wa sunna na niko pamoja na wanawachuoni wanaosema kunuti alfajiri ni bid'a. Sasa na msikiti uliokuwa karibu na nyumba yangu ni msikiti wa kukunuti. Je, nikiswali nyuma imamu nisipomfuatisha katika dua yake nikasimama tu hivi ni sawa? Akamwambia si sawa. Huyu ni Albani ambaye ni salafi, ni mtu wa sunna. Kijana akaleta falsafa na matamanio ya nafsi yake, akamuuliza swali moja dogo sana, akamwambia dhahabta mukrahan am mukhtaran, ulipokwenda kuswali nyuma imamu aliyokunuti katika msikiti ule, uliburuzwa kwa nguvu uende au ulienda mwenyewe kwa khiari yako? Akasema kwa khiari yangu. Akamwambia idhan umfate kwa hadithi ya Mtume, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Tuko moja Waislamu eh? Ama hii ni sababu ya nne kwamba tatizo litakuwepo katika nini? Katika kufahamu. Dalili zipo, kila mmoja kafahamu vile anavyoona yeye mwenyewe. Ama sababu ya tano, ikhtilafu itakuja pindi ikiwa mmoja ya wale wanaoikhtilafiana dalili anayoitegemea ambaye ni hadithi kumbe ni mansukh, imefutwa. Kuna hadithi zingine ni sahihi matni yake, lafzi yake, lakini haifanyi kazi tena, haitumiki tena, ni hadithun mansukh. Sasa maskini yeye hajui kama hadithi hii ni nini, ni mansukh, bimaana kwamba hadithi imefutwa. Nakupeni mfano mmoja. Mwanzo wa swala, mwanzo kabisa wa swala, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekeza watu kuswali, kurukuu si kuinama hivi, kulikuwa watu hawashiki magoti mawili. Sijui hapa nisimame wapi mnione, kwa sababu ile dude linanizuia. Wapi nisimame? Hapa au? Kuwa kurukuu kulikuwa hivi, alafu anaweka katikati. Kwa sababu gani? Hadithi ile ya kuingiza baina mikono katikati ya miguu miwili imekuja kuwa mansukh, imefutwa, japo ipo lakini haifanyi kazi tena, imekuja kufutwa na ile hadithi inayosema tushike magoti. Sasa huyu hana lawama kwa sababu hajapata bado dalili nyingine iliyokuja kuvunja dalili yake ya kwanza. Sawa jamani, eh? Manake watu kuelewa kwamba hivi ndivyo ilivyo na ujumbe haukumfikia mtu haadhibiwi hata akifa na msimamo wake ule. Kwa mfano al-Imamu Nawawi ni katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Shafi'i au katika dhehebu la Imamu Shafi'i, min kibari min atba'i al-madhhab ash-Shafi'i. Alithubutu kusema Imam Shafi'i hadithi ambazo za kuzuia kunuti zote hazikumfikia. Laiti zingemfikia kabla ya kufa kwake angebadili msimamo. Umeona? Kwa hiyo kuna ujumbe kukufikia au we msimamo wako ni hivi na unadhani hivyo hivyo ndio ilivyo, kumbe hadithi uliyotegemea ni dhaifu labda au imeshafutwa. Ama sababu ya sita, ndugu zangu, inayopelekea ikhtilafu baina wanawachuoni, kuwa mtu ana dalili akimwelekeza mwenzake akampa na dalili, na yeye ana dalili na anahisi dalili yake ina nguvu kuliko dalili ya mwenzake. Nakupeni mfano mmoja katika migogoro ambayo sasa hivi tunayo katika nchi yetu hii ya Tanzania, ni suala zima la upigaji wa picha. Kuna wanawachuoni ambao wanakataza picha na kuna wanachuoni ambao wanaruhusu picha. Na katika elimu ya dini kuna kaida Kuna kipengele cha kisheria huwa inasemaga amanatul ilmi. Msomi lazima awe ana amanatul ilmi, hata kama ana msimamo wa jambo fulani, lakini kama jambo lenyewe lina ikhtilafu lazima awaweke watu sawa. Kuna baadhi ya watu hawataki kusema jamani, masala haya moving camera, picha za kawaida, wanawachuoni wameikhtilafiana. Yeye hataki kusema hivyo, akwambia haramu. Huna uaminifu katika elimu, utakuja kuulizwa, huna insafu, huna uadilifu. Wajua wazi kabisa wanawachuoni wameikhtilafiana, anaogopa akisema wanawachuoni wameikhtilafiana atakosa support, yani anataka watu wote waende vile anavyotaka yeye. Kwa lazima uwe jamani, una nini? Uwe mwadilifu. Uadilifu ni muhimu sana katika dini hii. Wanawachuoni wa zamani, maimamu wakubwa wanne, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, wengine na wengine na wengine, wao hawajui hizi picha. Wanawachuoni walioikhtilafiana juu ya picha hizi ni wanawachuoni wa sasa hivi, ulama al-asr. Mfano, wamegawanya picha katika sehemu nne. Wakasema kuna picha mbili ni haramu moja kwa moja, hakuna mgogoro na hakuna ikhtilafu baina wanawachuoni juu ya picha hizo mbili. Picha wamegawanya sehemu nne. Wakasema picha yoyote ya kuchonga, hizi sanamu zilizokuwa za Kimasai ziko barabarani wananunua sana wazungu, ni haramu. Picha yoyote ya kuchora ni haramu. Hizi mbili, kuchonga na kuchora. Ama picha ya photography na picha hizi hapa za moving camera, wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya picha hizi. Atakuja mtu atasema kuna hadithi za Mtume. Hadithi zilizokuja zinazungumzia picha ni zaidi ya 24 hadi 25. Mata yakhtalifu ulama, na hii ni pointi iandike kidogo. Wakati gani wanawachuoni wanakhtilafiana? Yani uondoke na neno la mwisho, yani wanaita kauli mbiu ya leo. Idha fuqida nassun sahihun sarihun, wataikhtilafiana ikiwa itakosekana dalili sahihi iliyo wazi. Sio sahihi peke yake, na uwazi unatakiwa. Pindi itakapokosekana dalili sahihi iliyo wazi kabisa, basi hapo lazima wanawachuoni watakhtilafiana. Hadithi za picha ni sahihi kabisa, lakini haziko wazi. Mfano, kuna hadithi mbili alizopokea al-Imamu al-Bukhari, katazame katika Adabu Zafaf ya al-Imamu al-Albani wakati anazungumzia picha, masala ya picha. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hizi mbili zinasema Bibi Aisha mke wa Mtume alikuwa ana picha ya kidoli nyumbani kwake, anachezea yeye na wasichana wenzake. Hizi hadithi ni sahihi katika Sahih al-Bukhari, Al-Imamu al-Albani ameikubali na akasema ameruhusiwa Aisha na wasichana wenzake kuwa na picha za vidoli ambazo ni picha tena si ya photography wala ya movie camera, inafanana na sanamu kabisa, si ndio mashekhe? Alikuwa akitumia ndani ya nyumba ya Mtume na Mtume anaona na alikuwa hasemi kitu. Hadithi sahihi, hakuna aliyeipinga. Kwa nini sasa Mtume kaharamisha picha wakati kuna picha nyumbani kwake ya kidoli? Mbona picha ya ndege aliyopo katika pazia lake amesema itolewe? Hii ikakubali. Wakasema wanawachuoni Mtume alikubali ile kwa sababu wanawake wapate practical, manake kuweza kuwalea watoto wao. Mnanielewa jamani eh? Kama kuna mtu ana adabu zafaf anipe hapa nimsomee hizo ibara. Na Al-Albani akasema wameruhusiwa watoto wadogo wa kike ambaye anabeba kidoli, pole mama pole mama Anasema hiyo ni ruhusa, wacheni watoto msiwazuie. Kwa nini? Wakulie waweze kushika nyumba zao, wajue jinsi ya kulea. Lakini picha hiyo imeruhusiwa. Imeruhusiwa kwa maslahi ya nini? Ya maslahi ya tarbia, ya ulezi, si ndio? Sasa wanawachuoni wanaokubaliana na masala ya picha wanasema ikiwa mtoto wa kike anaruhusiwa kumiliki kidoli ili mradi imsaidie ajue namna ya kulea watoto wake baadaye, kwa maslahi ya watoto wawili, watatu, wanne na familia moja, itakuwaje yule shekhe anayerekodi CD akatoa vitu muhimu kwa maslahi ya umma mzima duniani? Point is a point.
Karuhusiwa Aisha na wasichana wenzake ili mradi tuwajue jinsi ya wajifunze jinsi kwa maslahi ya kuja kulea watoto. Sasa inakuwaje huyu anaitwa CD kwa maslahi ya kusaidia umma? Ikhtilafu za wanawachuoni hizo. Sasa basi wanawachuoni wa Kiislamu katika hizi picha mbili, moving camera na photograph, katika photograph kidogo wengi wamekuwa ni wakali, wanaruhusu mpaka kwa dharura. Al-Imam Muhammad Saleh Al-Uthaymeen katika kitabu chake kinachoitwa Ash-Sharh Al-Mumti' ala Zad Al-Mustaqni' juzu ya pili, yeye anaruhusu hata photograph. Anasema hii, mashekhe, mnajua sababu ya kukatazwa kwa picha? Allah anasema, Mtume anasema amemlaani Allah mpiga picha au wapiga picha ambao wanajaribu kumuiga na kujifananisha na maumbaji ya Allah. Sababu ni hiyo tu kwamba watu kujifananisha na Allah. Ndipo Ibn Uthaymeen anasema yule anayechukua chaki akaandika pua, sikio, huyo si ndiye anatengeneza kama Allah alivyotengeneza. Ama mimi nakupiga pop, nimekutoa kama ulivyo Sheikh. Sasa nimeongeza nini katika maumbaji ya Allah? Ibn Uthaymeen huyo akasema sawa na mtu kaandika barua kampelekea mtu wa photocopy akasema nitolee kopi, akatolewa kopi. Maandishi yale ni ya kwangu mie au ya yule aliyonitolea kopi? Ya kwako wewe. Kuna mabadiliko baada ya kupita katika mashine, mwandiko umepinda pinda, uko vile vile wa kwangu. Sasa ndugu zangu, haya ni mambo ambayo wanawachuoni wamehtilafiana. Mimi binafsi atakayesema picha hazifai kwa kufata rai za wanawachuoni waliokataa, mfano waliokataa Imam Muqbil, muhadith wa Yaman, wa kwetu huko, alikuwa Sanaa na sisi tuko Hadharamut katika kijiji cha Mukalla, baina yetu kuna masaa 8 au 6 kwenda na ndege. Yeye anakwambia TV tu screen yenyewe tu yenyewe kama ilivyo ni tayari sanamu ndani ya nyumba. Na akasema katika Qam'ul Mu'anid fi Zajri al-Haqid al-Hasid, kitabu chake ambaye ni juzu 2, anasema house girl mkipewa kazi ya kusafisha safisha makochi, dirisha, kabati zile, anasema zile TV muziangushe maksudi, mtapata malipo, alafu muombe bosi imeanguka bahati mbaya, vunjeni. Ni shekhe wetu jamani, ni mwana wa chuoni wetu katika Ahlusunna wal Jamaa, na tunampenda na tunamheshimu, si ndio eh? Lakini yeye sio maasum, yeye sio Qur'ani ikisema kasema tu, au yeye sio mtume akisema amesema. Wanawachuoni wenzie wengine wanapingana naye. Kwa mfano al-Imam al-Albani Adabu Zafaf ukurasa wa 194 anasema, kazungumzia picha zote na anasema hazifai, na akasema isipokuwa picha ambazo zina maslahi na Uislamu na Waislamu. Ukichukua kipengele hicho tu kama msomi tu, picha ambazo ni sahihi ni zile ambazo zina maslahi na Uislamu na Waislamu. Ina maana watoaji wa CD wa da'wa akinasie, tumepata point hapo. Hawatukupata point. Jamani nyinyi wasomi jamani, sisi tuingie darasa la 7 tujafika. Hivi akisema picha zote hazifai isipokuwa zile ambazo zina maslahi na umma na Uislamu na Waislamu kwa ujumla. Mtu wa CD hapa anaingia. Mtu wa CD yule anafanya nini? Kanumba. Anatoa anaacti filamu huyo. Si anaongea maneno Allah na mtume. Hivi CD hizi kuna Waislamu wengi wamepata mengi, faida nyingi, na wengine wakaongoka kupitia katika CD hizi ambazo zinatolewa na masheikh mbalimbali duniani. Hivi hamumjui Dr. Zakir Naik? Mnamkubali? Kazi anaifanya nani anaiweza kuifanya? Hivyo ukisema kwamba yule pale hafai, kapinda kama dawa ya mbu, sio hivi na hivi. Ndugu yangu anafanya jitihada, anasilimisha mikafiri huko. Ndugu yangu mpaka passport yake ananyimwa kuingia Uingereza na baadhi za nchi. Wewe anakujua nani? Wewe umefanya nini katika Uislamu?